Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa chama cha wafugaji Tanzania CCWT Simon Ndaki amejikuta akikumbana na vurugu zilizopelekea polisi kuitwa kuingilia kati, jambo lililopelekea mpambe wake aliyefahamika kwa jina la Daudi Ndaki kukamatwa kwa mahojiano na polisi kabla ya kuachiwa saa chache baadaye. Ndaki alifika kwenye eneo hilo akiwa na msafara wa pikipiki na kisha kuzuiliwa getini kwa muda mpaka alipowaondoa madereva bodaboda alioambatana nao kwa kile kilichoelezwa kuwa ni kusababisha vurugu na kelele, jambo lililopelekea kuibuka kwa mzozo wa dakika kadhaa kabla ya maafisa wa tume ya uchaguzi wanaosimamia uchaguzi wa chama hicho kuingilia kati na kisha Ndaki akapata nafasi ya kwenda kuchukua fomu ya kugombea nafasi hiyo.
Zuia watu kuchukua fomu.
Mwenyekiti, naomba nisikilize. Naomba nisikilize. Naomba nisikilize tuongee. Naomba nisikilize tuongee.
Wewe mnawazuia wao, mnaiendesha ofisi kipolisi.
Sikiliza. Sikiliza.
Waacheni watu wachukue fomu.
Sikiliza mwenyekiti.
Tatizo ni nini?
Tumeletewa makelele hapa.
Na nani?
Wewe subiri nitakuelekeza mimi.
Shamra shamra za watu kuchukua fomu na zenyewe unawakatalia.
Sikiliza. Sikiliza
Hebu acheni bwana, waacheni watu hao waje.
Waruhusu hao watu.
Waruhusu waje.
Na hao watu wa kelele.
Waache waje.
Huo sio utaratibu. Sio utaratibu.
Hivi nyinyi Manonga mnawapa watu maelekezo kuwa wanazuia watu wanakuja kuchukua fomu?
Sio kuwazuia tu mwenyekiti.
Hawa watu wamekuja kuchukua fomu na shamra shamra.
Hebu twende ofisini.
Nyinyi mnawazuia.
Mara baada ya kukabidhiwa fomu, Ndaki akakutana na mwenyekiti wa chama cha wafugaji Tanzania CCWT Murida Mushota aliyehoji kuhusu yaliyojiri kisha kuagiza polisi waitwe kwa ajili ya kuchukua hatua kwa ajili ya kile alichoeleza kuwa ni kufanya vurugu kwenye ofisi za chama hicho na kisha kumwagiza mlinzi wa getini kumzuia mpambe wa Ndaki aliyefahamika kwa jina la Daudi Ndaki mpaka polisi walipokuja na kuondoka naye.
Alafu mara wewe umemuingiza huyu kama nani? Na koja wewe mlinzi. Huyu umemruhusu kama nani? Amekuja kuchukua fomu. Ah, wewe na koja wewe huyu umemruhusu kama nani? Kuna kuleta mgombea hapa. Mtu anakuja kuchukua fomu unaenda kujaza rafiki yangu. Tungepiga simu polisi waje. Watu wanakuja kufanya vurugu kutuletea matatizo hapa. Kwa nini hujapiga simu polisi? Huyu tutakia chukulia akahojiwe. Aise, watu wote huyu tubaki naye hapa. Wote watoke, huyu abaki huyu.
Mara baada ya kukabidhiwa fomu, Ndaki akazungumza na waandishi wa habari kuelezea msukumo wake wa kugombea nafasi hiyo, huku akisikitika kutokana na vurugu zilizotokea.
Kwa majina naitwa Engineer Simon Matthew Ndaki. Mimi ni katibu wa kanda kwa sasa kwenye Chama cha Wafugaji Tanzania. Nimekuja hapa leo kwa ajili ya tukio la kuchukua fomu ya kuwania kuwa mwenyekiti wa Chama cha Wafugaji Tanzania. Sababu mojawapo ambazo zimenifanya mimi nichukue fomu leo, sababu mojawapo ya kwanza kabisa ni uzoefu wangu mimi ndani ya chama na nje ya chama. Kwanza nimezaliwa kwenye jamii za kifugaji, nikakulia kwenye jamii za kifugaji, nimesomeshwa na mazao yatokanayo na ufugaji. Kwa hiyo hilo la kwanza nimeona kwamba nina uzoefu wa kutosha kwenda kuwasaidia wafugaji kuwa mwenyekiti wa chama cha wafugaji. Lakini sababu ya pili, taaluma yangu. Mimi ni engineer. Ninapozungumza engineer, mimi ni mhandisi wa kusindika na kuchakata mazao yatokanayo na mifugo. Nimesomea chuo kikuu cha Sokoine pale Morogoro, Sokoine University of Agriculture, kwa kozi yangu niliyoitaja hiyo, Engineer of Bioprocessing and Post Harvest Engineering. Kwa hiyo nimeona ni sehemu sahihi ya kutumia uzoefu wangu, kutumia kipaji changu, lakini pia kutumia taaluma yangu kuweza kuwatumikia wananchi au wafugaji wa Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo ambayo imenifanya niende kuchukua fomu ya kiti. Lakini sababu ya pili, changamoto ambazo zinajitokeza kwenye sekta ya mifugo. Changamoto mojawapo kwa mfano migogoro ya wafugaji, lakini pia tunaangalia kuna changamoto za malisho, kuna changamoto za sheria kandamizi, kuna changamoto za za masoko. Kwa hiyo ziko changamoto mbalimbali ambazo zimenigusa mimi kwenda kuchukua hiki kiti kuwa kiongozi wa wafugaji. Lakini kitu kingine ambacho mimi kama injinia kimenigusa kwenda kuchukua hiki kiti ni changamoto ambazo ziko ndani ya chama chetu. Hata leo mmeona nilipokuwa nachukua fomu hapo kuna taharuki kidogo imekuja. Bado taasisi yetu ina changamoto ndani ya leadership. Kwa hiyo nimeona kutumia taaluma yangu ya uongozi na uwezo nilionao ni sehemu sahihi ya kwenda kutengeneza hiki chama kutoka kwenye chama cha kiharakati kwenda kwenye taasisi. Wafugaji wana imani kubwa na hiki chama, wana imani kubwa na hii taasisi. Sasa kupitia mimi ninakwenda kujenga taasisi iliyo imara kuweza kuwasaidia hawa wafugaji. Tuachane na haya malumbano, migogoro ambayo inajitokeza haina afya kwa wafugaji. Lakini hayo ni baadhi tu ya vitu ambavyo niliona mimi vimenigusa kwenda kuchukua hii fomu ya kuwa mwenyekiti. Lakini sasa nitoe wito kwa wafugaji wenzangu. Endapo sasa nitachukua hiki kiti, ninakwenda kufanya nini? La kwanza, ninatamani twende kwenye ufugaji wenye tija, ufugaji wa kisasa na ufugaji wa kibiashara. Yaani tunazungumza mambo ya modern and commercial livestock keeping. Yaani tutoke kwenye ufugaji ambao tuko sasa hivi, twende kwenye ufugaji wenye tija ili kuisaidia nchi na mfugaji mmoja mmoja. Ninapozungumzia ufugaji wenye tija, moja, kwanza tunahitaji tupate malisho. Tunaposema malisho, kwa kushirikiana na serikali iliyoko madarakani, serikali yetu sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan, tunaamini tutakwenda kutenga maeneo ya kufugia, ambao hayo maeneo ya malisho tutakayoyatenga tunatamani tuyarasimishe, lakini pia tutunge sheria ambayo itayalinda. Tunapoyalinda tutatunga sheria ambayo yatalindwa na wavamizi ili tuweze kupata malisho ya nani. Lakini hayo maeneo pia tuyaboreshe. Tunaposema kuyaboresha, tuweke miundombinu mizuri, kuweza kuweka majosho, kuweza kuweka malambo ya kuweza kufugia. Lakini kingine tunasema tunaenda kufanya kitu ambacho kinaitwa nini? Utatuzi wa migogoro. Nchi hii wafugaji wengi wanasumbuka na migogoro. Sasa migogoro ya kifugaji tunaenda kuimaliza. Kwa mfano, kuna baadhi tu ya sheria kandamizi ambazo wafugaji wanazilalamikia. Sasa kwa kushirikiana na serikali yetu, serikali sikivu ya ambayo iko kwenye madaraka, tunakwenda kuangalia hivyo vipengele kidogo ambavyo viko kwenye sheria kandamizi tuweze kuvitoa. Kwa mfano, naweza nikatoa kimoja. Kwa mfano, tunaangalia labda sheria ambazo wafugaji wanazilalamikia, sheria za faini kule kwa wahifadhi, labda ng'ombe inapokamatwa inaingia kwenye hifadhi, wanasema labda ng'ombe mmoja anachajiwa kichwa cha ng'ombe 100,000. Sasa tunaona kama wafugaji kwa hii sheria ya faini inakuwa kidogo kwao sio mazingira rahisi. Sasa ninaamini tunakwenda kujenga uhusiano mzuri wa serikali na chama chetu, tutaenda kutatua haya. Lakini pia liko changamoto pia, kwa mfano masoko. Leo kama nchi tunaangalia tuna ng'ombe nyingi sana. Tanzania ni nchi ya pili kwa wingi wa ng'ombe ukiangalia kwenye bara letu hili la Afrika, lakini bado ng'ombe zetu hazijawa na tija. Mimi kwa taaluma yangu sasa tunakwenda kutanua masoko ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa mfano, tunatamani hata huko mikoani, ile mikoa ya kifugaji, tuwe na machinjio zenye tija, tuwe na machinjio ambazo zitaongeza thamani ya nyama yetu. Lakini hata minada yetu ambayo tunauzia ng'ombe, tunatamani tutoke huku kumuuza ng'ombe kwa kumwangalia kwa macho, tuuze ng'ombe kwa kutumia hata mzani, kwa sababu tunaangalia kwamba tunapozungumzia masoko lazima tuzungumzie vitu ambavyo vinamgusa mfugaji kuongeza thamani ya mazao yake. Lakini vipo vitu vingi ambavyo natamani sasa serikali kwa kushirikiana na chama cha wafugaji ambacho tutatoka hiki chama. Mimi natamani hiki chama kisiitwe, naomba ilieleweke vizuri, hiki chama kisiitwe chama cha wanaharakati. Hii ni taasisi ambayo inakwenda kuiunganisha serikali na wafugaji ili kuweza kuwasaidia wafugaji walioko nchi hii waweze kufuga kwa tija. Kwa mfano wenzetu kule Botswana, wenzetu kwa mfano ng'ombe zao wameweka brandi kabisa kwamba hizi ni ng'ombe za Botswana, lakini sisi Tanzania hicho kitu hakipo. Sasa kwa maono mapana tunakwenda kuweka hivyo vitu kwamba sasa leo tunakwenda kuwa na brandi ya ng'ombe za Kitanzania ili na sisi tuweze kuwa na ushindani wa kitaifa. Tunahitaji mtu mwenye maono, mtu mwenye elimu ambaye atakwenda sasa kuongea na wafugaji, haya mambo yote mnayoyaona, tupate tija kwenye sekta ya mifugo.
Na hapa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya chama cha wafugaji Charles Malangwa anaeleza kuhusu uchukuaji wa fomu unaoendelea na yale wagombea wanayotakiwa kuyafuata.
Kwa majina naitwa Charles Liuba Malangwa, ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya chama cha wafugaji. Nafikiri mwaka jana tulikuiteni wanahabari hapa tukatangaza tarehe ya uchaguzi. Tumeendelea na hilo zoezi kwa namna ambavyo tulitaraji kwenye Januari tungekuwa tumekamilisha uchaguzi kwa nchi nzima. Lakini kuna mambo hapa katikati yalitokea. Kama mnavyojua jiografia ya nchi, wafugaji wengi wako maporini na mvua nyingi zilinyesha sana hapo katikati, ikawa ni ngumu sana kusafiri kwenda eneo moja kwenda jingine ili kwenda kufanya uchaguzi. Kitendo hicho kilitupelekea kuomba muda mwingine tena kwa msajili atuongeze. Msajili alikubali akaongeza muda, nafikiri takribani siku 90 kama ambavyo sheria inataka. Na ukikalkulate vizuri tunatakiwa Aprili tuwe tumekamilisha uchaguzi. Na sisi uchaguzi wetu utakuwa tarehe 8 mwezi Aprili. Tutakuwa tumemaliza kabisa uchaguzi wa kitaifa. Na kwa sasa zoezi lilikuwa linaendelea ni hizo hizo chaguzi za wilaya pamoja na kanda. Na jana ilikuwa ni siku ya mwisho kwa watu wa kanda kuchukua fomu na kurejesha. Lakini kwa ngazi ya taifa wao wanaendelea mpaka tarehe 25 ndio itakuwa mwisho. Kwa hiyo hivi ambavyo mnaviona ni mwendelezo wa watu namna ya kuchukua fomu. Na tumewaeleza hapa kwa sababu ndio mara ya kwanza mtu kuja kuchukua fomu na wanahabari wengine wamechukua kimya kimya wakaondoka. Kwa hiyo kila mmoja anaweza kuchukua kwa namna yake alivyojipanga. Hilo hatujawakataza wanachama wetu, lakini kikubwa ambacho tumewaasa, wanapokwenda huko waende wakafanye kampeni za kistaarabu. Hatuhitaji waanze kuchafuana, kwa sababu mwisho wa siku watakapokuwa na maneno mabaya watawagawa wanachama na chama kitachukua muda mrefu tena mpaka kuja kulikava. Hatupendi hayo. Na ziko kanuni ambazo zinakataza mambo ambayo sio ya kimaadili kuyaendesha katika kampeni. Wale watakaoangukia kwenye huo mtego wa hizo kanuni kwamba wamezivunja, hatutasita pia kuchukua hatua kwa mujibu wa kanuni hizo hizo walizozivunja. Kwa hiyo tunasema hivi sio kwa sababu tunawatisha. Wao kama wanachama wetu wanajua kanuni tulizojiwekea na utamaduni ambao unatuasa sisi namna gani tuendeshe zoezi letu la uchaguzi. Na tumewaasa waende wakafanye kampeni za kistaarabu, na mwisho wa siku chama hiki ni mali yao, na sisi sote kwa pamoja ndio mwamvuli ambao tutakuwa tunautumia kujikinga na mabaya. Mimi nadhani nieleze kwa ufupi sana hivyo.
Na pengine ni mambo gani ambayo wanapaswa au wanachama ambao wanakuja sasa kwa ajili ya kuchukua fomu wanapaswa wazingatie vitu gani na ni kitu gani na gani ambacho wanatakiwa waende nacho wakati wanakuja kuchukua fomu?
Moja kabisa, yeye namna atakavyokuja kuchukua fomu, hatupendi uvunjifu wa amani hapa ofisini, hatupendi. Kama ambavyo hao walikuja wameambiwa komee watu hao waliowasindikiza wakae huko nje, aje mgombea labda na watu wawili watatu, wanaweza wakaja kama na nyewe wana habari. Lakini pia imekatazwa kwa kanuni za uchaguzi kutoa lugha za matusi, uzushi ama kashfa ambayo inaelekea kwenda kumvunjia mtu utu wake. Kanuni zetu zimekataza na zimetoa adhabu mbaya kabisa kwa mtu atakayepatikana na hayo. Kwa mfano, unakwenda huko kwenda kufanya uchaguzi, unaenda kuwahonga wapiga kura. Hilo likija kuthibitika, makosa hayo yanaondoa hadhi ya huyo mtu kuwa mgombea kwenye hiyo nafasi. Sasa haya lazima wayajue na wana wajibu wao kujiepusha nayo, na tumewaeleza hivyo mara nyingi kabla na hata baada ya kuwa wamechukua fomu.
Mwananchi ikafanikiwa kumpata Daudi Ndaki aliyekamatwa na polisi, ambaye anasimulia yaliyojiri dakika chache baada ya kuachiwa.
Sisi tumekuja hapa katika viunga vya chama chetu kwa ajili ya kuchukua fomu Tulikuja na mtiania na wafugaji kadhaa waliomsindikiza katika lengo lake hilo, lakini tulipofika tulikuta tofauti kidogo, tukazuiliwa. Baadaye hapo tukaruhusiwa, lakini kuna taharuki ambayo imetokea ambayo kidogo imetushangaza, kilichokuwa kinafanya tuzuiliwe kwa mujibu wa mamlaka na taratibu, mpaka sasa bado hatujapata majibu sahihi. Kwa upande wetu sisi ni moja kwa moja tumeiona kama sio haki, kwa sababu tayari yule mtu hana mamlaka na nguvu ya kufanya kama alivyokuwa anafanya, kama kuniweka chini, kutoa maneno ya kashfa, wakati ni taratibu na tayari mwenyekiti wa tume alikwisha kuelekeza kwamba tunaruhusiwa na tuna haki ya kufanya hivyo, lakini tunashangaa mwenyekiti kwa kutumia jitihada kubwa na mamlaka alionayo, wakati mamlaka tayari kashayaachia. Kwa hiyo ni dhambi kubwa katika chama, na mwenyekiti huyu inabidi atazamwe katika hali ambayo wanayofanya na kuona kwamba ananyanyasa wanachama wengine, na hiyo inasababisha watu wengine hata kuogopa kutia nia kwa sababu ya nguvu alionayo, kwa vitisho na maneno ambayo tayari anatutendea wazi wazi. Mimi binafsi kwanza nipongeze tume kwa namna ambavyo imeonyesha ushiriki na uthubutu wa kuisimamia haki ambavyo leo imefanyika japo kwa nguvu hizo. Kwa hiyo ninachopenda kuwashauri na kuwaomba tume wasimame imara, wasitetereke kwa namna ambavyo watu wenye nguvu ama watu wenye maovu wanaokuja kutisha na kuharibu taratibu za uchaguzi. Mimi naomba taratibu na kanuni zitekelezwe kama ambavyo zinatakiwa kutekelezwa, ili kila mmoja na kila mwenye haki na kila mwenye nafasi ya kutia nia awe huru bila kupata vitishio kama ambavyo tumepatiwa hii leo.
Uchaguzi wa chama cha wafugaji Tanzania CCWT uliokuwa ufanyike mwezi Januari mwaka huu ulishindwa kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo mvua, hivyo tume ya uchaguzi ya chama hicho kulazimika kuomba nyongeza ya siku 90 ili kukamilisha uchaguzi, ambapo hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu chama hicho kinatakiwa kiwe kimemaliza uchaguzi wake.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.